Mshike Mshike Viwanjani, kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa, tayari kabisa kukupa wewe yale ambayo yameandaliwa katika mjadala wetu wa siku hii ya leo. Na leo hii mjadala wetu utakuwa unagusia kwa nini wachezaji wetu wa Tanzania wanashindwa kuvuka mipaka na kwenda kucheza mpira nje ya Tanzania. Tutakuwa na mahojiano na wachezaji mbalimbali pamoja na mawakala walioko ndani na nje ya nchi, na vile vile hapa studio nipo na wachambuzi Rashid Seif pamoja naye Jesse Mukami kuweza kutupa au kupitia yale ambayo watu mbalimbali watayazungumza kupitia mada yetu ya leo. Kwanza kabisa karibu sana Jesse pamoja na Rashid Seif.
Asante sana.
Asante sana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Tunamshukuru Mungu, mambo
Mambo mazuri kabisa
Mambo yanakwenda.
yanaenda ndio.
yanaenda.
Mjadala wetu wa leo ni moto kwelikweli, na swala kubwa hili limekuwa mkilizungumza hasa nyinyi, nasema kizazi kipya.
Moto sana.
Mmekuwa mnasema kwa nini watu hawatoki?
Yeah,
Yeah?
Na ni swali kubwa kabisa, naam.
ni kweli.
Ni swali kubwa.
Ni swali kubwa kabisa.
Nataka tulipate jibu lake.
Yeah.
Bila shaka tunahamu
Kwa hiyo la muhimu zaidi kwanza ni kuangalia hata wale wachezaji wenyewe ambao wamewahi kucheza hapa na wakaenda nje ya nchi.
Bila shaka.
nje, exactly, yeah. Wanaweza wakatupa experience yao then tujue kwa nini wengine wanao either wanapata tabu kwenda au kama taarifa tunazoingia tunazosikia tetesi hawana hamu ya kwenda.
Safi. Kwa hiyo la Jesse basi nadhani kwamba itakuwa ni busara sasa moja kwa moja twende kule nchini Sweden ambapo yupo mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia klabu ya Simba, Athumani Machupa. Na Machupa ambaye yuko online sasa hivi. Machupa, mada yetu umeisikia, lakini unadhani nini tatizo la wachezaji wetu kutokuweza kutoboa au kufika kuchezea nje ya nchi yetu ya Tanzania?
Cha kwanza naweza nikasema ni elimu. Elimu ya kwamba maana yake ni kwamba wachezaji wenyewe kujitambua. Maana yake ugumu unakuja kujua maana yake kwamba unataka nini mwenyewe mchezaji, kwa sababu kigumu zaidi ni kwamba mchezaji anataka akishafika Simba ndo awaze kwamba kwenda nje, au akishafika Yanga ndo awaze kwenda kucheza Europe, lakini kwa wenzetu ni tofauti.
Tembelea. Oscar Milambo amezingua. Sawa, nilikuwa najua hiyo.
Yaani mchezaji unaweza kukuta kabla hajafika Yanga na Simba tayari ana mentality ya kwenda nje ambayo sisi Watanzania wengi hatuna.
Yeah. Na ukiangalia sasa umeligusia vizuri katika wigo huu. Na maana toka wewe unacheza na wenzako akina Shehan pamoja na wengine ambao walikuja nyuma yako wewe, wingi wa wachezaji waliotoka kwenda kucheza nje yani hauridhishi. Ukiangalia Samatta, wakina Faridi na wengine wameenda wakarudi wakiwa katika umri mdogo kabisa. Sasa hapo watu wanajiuliza nini kinachowashinda? Umezungumzia swala la elimu, lakini wengine wanafika mpaka huko Ulaya. Nini kinawashinda?
Unajua mazingira pia, unajua mazingira pia Patrick, unajua mazingira ambayo mtu kazoea kuishi Tanzania na mazingira ambayo anakuja kukutana nayo labda let's say Sweden ni vitu viwili tofauti.
Okay, tukitoka hii. Okay, sasa baada ya
Na unajua kwa kifupi naweza nikasema kwamba wachezaji wa Tanzania ni kwamba ni wachezaji ambao yani wanapata title kubwa sana yani kabla ya kufanya kile kitu ambacho wana yani kitu ambacho wanastahili. Kwa maana hiyo unaweza kukuta mchezaji akitoka Tanzania kuja Sweden anakuwa hakutani na vile vitu ambavyo Tanzania anakutana navyo kwa urahisi sana.
yeah. Na tukiangalia kwa uzoefu wako sasa, unadhani nini kifanyike muda huu ambapo tunatafuta tiba ya hilo tatizo ambalo linawakumba wachezaji wa Tanzania na hivyo performance ya timu ya taifa kutokuwa nzuri?
Tiba, kitu cha kwanza tiba, mimi nafikiri kwanza ni semina kubwa sana wachezaji wetu wa Kitanzania wapewe, sio wa Premier League au wa daraja la kwanza tu, yani kwa kifupi, yani generation yote yote ya soka ipewe, kwa sababu sisi tulivyokuja huku tulikuja kwa nguvu zetu, hatukupata agents. Unajua kitu cha kwanza cha kubwa ambacho kinatakiwa kufanya ni kutambua umuhimu wa agent, kutambua umuhimu wa makampuni, kutambua umuhimu wa wakala. Tanzania mtu ajui umuhimu wa wakala, anaweza kawa na wakala lakini hajui maana yake nini, wakala anamsaidia nini hajui. Umenielewa? Kwa hiyo sisi hivyo vitu ni ambavyo vya kwanza kabisa wachezaji kama wachezaji tunapaswa kuvielewa. Mimi naweza nikawa agent nikatimiza majukumu yangu, lakini je, wachezaji wa Tanzania wanatimiza majukumu yao kama wachezaji? Kuna ugumu hapo pia.
Yeah. Na umezungumzia swala la wakala. Mawakala wameonekana wapo hapa na mameneja wapo hapa, lakini wanaonekana kuto kufanya kazi yao kwa kiwango hicho cha kuwatoa wachezaji kuja kucheza huko. Mawakala wanacheza eneo gani katika hili Machupa?
Yeah, sasa hapo ndio maana nakwambia kitu cha kwanza kinatakiwa semina, kwa sababu mimi naweza nikawa wakala, lakini wakala ambaye moja kwa moja kwanza naangalia profit, lakini siangalii kwanza maandalizi na siangalii naandaa njia gani kwa wengine huko nyuma. Kitu cha kwanza cha sasa hivi, kwa sababu Tanzania tunapata shida kama hivyo unavyosema kutoboa, lakini tutatoboa vipi?
Kutoboa kwake ni kwamba tuweke mazingira mazuri ili baadaye na kesho kutwa, ina maana hata vile vizazi ambavyo sisi tutavileta vitakuwa vitasaidia wengine, kwa sababu sisi tulikutana na ugumu huo, lakini si vizuri kwamba wanaotufuatia nyuma wakutane na ugumu huo.
Yeah. Na katika hili sasa nasema Machupa umekusa sehemu nzuri sana. Wewe ni mchezaji ambao unajulikana sana na wengi, kuna wengine wengi walikuwa wanakuangalia kutokea kwako, wanataka wafunge au wacheze kama wewe. Lakini sasa hapa tuna mambo matatu. Kuna wachezaji, kuna mawakala, kuna wachezaji, kuna mameneja na kuna mawakala. Sasa hapa kwa hizi nafasi tatu, wapi kuna tatizo? Nini kinachokuwa kinatatiza hapa ili kushindwa kufikia hilo lengo ambalo Watanzania wanataka walione kwa wachezaji wao?
Kitu cha kwanza naweza nikasema sehemu zote tatu kuna matatizo, lakini matatizo yenyewe naweza nikasema yamegawanyika, kwa sababu ukiangalia swala la wachezaji, wachezaji wana tatizo lao, meneja ana tatizo lake, agent ana tatizo lake pia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu meneja yeye meneja yupo kwa mambo yake pale, hayuko kwa ajili ya kusaidia mtu wake. Umeelewa? Yeye kwa sababu yeye yuko pale meneja, kama yeye atafaidika nini na mchezaji? Na kuna agent ambaye yeye anajua agent kazi yake kabisa kwamba okay, mimi kazi yangu bwana kumtafutia njia huyu, kumwekea sawa huku, pale ambako kwenye ugumu agent kazi yake ni kulainisha. Lakini mchezaji mwenyewe sasa, mchezaji kujua umuhimu wa manager na agent, ndio kuna kazi hapo. Umeona, hapo ndio ambapo tunatakiwa sisi tufanye nini? Tuubadilishe wa mtazamo.
Yeah. Wewe nini ulijifunza ulipofika Sweden kwa nguvu zako mwenyewe baada ya kufika na yale ambayo ulikuwa unapambana nayo hapa Tanzania?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nilichojifunza hapa, cha kwanza kabisa kwanza ni, yani naweza nikasema vingi sana, siwezi kusema kimoja, kwa sababu cha kwanza kile ambacho nilijifunza kwanza, siwezi kuondoka mwenyewe kama mimi hapo Tanzania nitakavyoondoka sasa hivi, au tuchukulie labda tumtaje mchezaji yote hapo Tanzania nimlete tu hapo kiolela holela, haitowezekana. Zamani mimi ndo nilikuwa naondoka hivyo, labda au sisi ndo tulikuwa tunaondoka hivyo. Unaweza kuondoka timu nyumbani haina baraka, TFF hawana baraka, lakini sasa hivi huwezi kufanya hivyo, kwa sababu sasa hivi hadi uondoke Tanzania ufike Europe, ina maana TFF timu yako ina baraka zote, imetoa safari yako. Kwa hiyo sidhani kama kuna kuwa tena kitu kile ambacho mimi niliingia hapa kinakuwa kinatokea sasa hivi. Hakuna mafanikio katika haya.
Asante sana Machupa, na bila shaka hata wachambuzi hapa sasa wamefaidika, lakini pia sio wachambuzi, wale ambao wanaangalia kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani nyumbani, mnaweza mkachangia mada kupitia ukurasa wetu wa Instagram na kuweza kuchangia mada yetu ya siku ya leo ambayo inazungumzia kwa nini wachezaji wetu wanashindwa kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Rashid na Jesse tumemsikia Machupa kile ambacho amekizungumzia. Labda kwa nafasi zenu kila mmoja kwa muda wake japo kwa uchache. Nikianza naye Rashid, tumemsikia Machupa. Unadhani yeye kagusia wapi zaidi ambacho kinaweza kikawa na faida kwenye mjadala huu?
Amegusia eneo la kwanza kwa mchezaji mwenyewe, kwa sababu product ambayo inahitajika huko mwisho wa siku ni mchezaji. Mchezaji ndio bidhaa ambayo inahitajika.
Mchezaji ya
Tazungumza agent, tazungumza manager, ameanza kugusia katika eneo la mchezaji, na eneo kubwa ambalo amelihitaji ni eneo la mchezaji kujitambua, kuwa na elimu ya ye mwenyewe, kwanza kujitambua kitu gani ambacho anakihitaji kwenye maisha yake, na ndio maana amesema kuna baadhi ya wachezaji wakicheza kwenye vilabu viwili vikubwa, wao tayari unaona tayari wamefika, wameridhika, lakini alichokihitaji kutoka kwao kwanza kujitambua, lakini kuelewa umuhimu wa watu ambao wanafanya kazi kwa niaba yao, on behalf, kwa maana agent pamoja na managers ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio eneo ambalo kaligusia sana, lakini though mimi sitaki, kabla hatujaenda kuwalaumu sana wachezaji, sisi wenyewe tujiulize, ligi yetu ina quality ya kutoa mchezaji ambaye ni mkubwa ameshakuwa direct moja kwa moja akaenda kwenye ligi kubwa, kwa sababu mimi sizungumzii tu mchezaji kwenda Ulaya ama kutoka akaenda nje ya Tanzania. Nataka tu produce wachezaji ambao watakuwa top. Kwa mfano leo tunamuona Gabon wana Aubameyang anacheza Arsenal, kuna Sadio Mane wa Senegal anacheza Liverpool katika eneo kubwa sana.
Arsenal ya.
Uta trace back.
Nikugusia hapo hapo, umegusia na hili swali ni la uchokozi kwako Jesse. Anazungumzia kuhusu kwenda huko na Machupa tumesikia alichosema, lakini kuna kitu kakigusia Machupa kwamba mameneja wako kwa ajili ya faida zao wenyewe. Yaani kwamba sio kwa faida ya mchezaji, ni kwamba akishakamilisha cha kwake shughuli imekwisha. Lakini agent kama ameliweka wazi la agent na akaweka juu zaidi kwamba wao walienda kivyao. Ni tofauti na sasa hivi ambapo lazima upate baraka zote kutoka kwenye timu yako unayotoka, lakini pia na shirikisho la soka la nchi yako.
Naam, sasa Obviously hii process iliyokuja kuwekwa kwamba upate baraka ya team, nadhani it's both ways, kwamba team isiweze kukuzuia kiolela, alafu nawe mtu pia usiweze kutoroka. It means kwamba kila mtu ametimiza, wanasema ni contractual obligations, eh? Majukumu yaliyopo kwenye mkataba ambao umeingia baina pande zote mbili. Kwa hiyo that was one of the reasons kwa nini ameweka hivyo. Lakini kuja kujoin kwenye hilo jambo moja ambalo ameongea Machupa kwamba wachezaji wengi kwanza wakifika Simba na Yanga ndo wanapata mawazo ya kuendea nje, wakati you're supposed to have hizo ambitions tokea mwanzoni. Then the next thing ndo the relationship kati ya huyo managers unaosema, ambao managers wanaonekana kama hawapo in the best interest za wachezaji. That means mchezaji mwenyewe sasa kuja kujitambua kwamba kama mtu ananifaa au hanifai. Then kazi ya agent ambao amesema analainisha intermediary. Siku hizi, zamani kulikuwa kuna hiyo lazima una leseni ya agents. FIFA nadhani 20 kati ya 2014 15 wameifuta hiyo kwamba kuna wakaweka process nyingine ambayo ni kama mwakilishi, ambao ndio hiyo sasa mlainishaji wa the process. Anabidi kuna process, kuna procedure zake na vigezo alivyovitoa mtu kuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo it seems kama anavyosema sasa, mtu hata kama akijua ni muhimu kiwango gani huyo intermediary kuwepo au huyo agent kuwepo kwenye maisha yake, bado comes kwamba the product, bidhaa ambayo ndio mchezaji, ubora aliokuwa nao, kwa sababu kama ni bora hivyo, I'm thinking teams zingepambana juu chini.
Ubora mchezaji.
Kwa hiyo there's a issue sasa, tutapataje exposure au watu waweze kumulika something ambacho ndo kama wakina Samatta they are doing, kwenda kule kufanya watu waanze kutizama, kama Kevin John akija kutoboa na players wengine, na kama timu ya taifa sasa ikija ikifanya pia vizuri at any levels, you'd think wataona, ah, kuna talent kule, twende tu survey, alafu hata hao agents ambao inasemekana labda network inasumbua wanaweza akapata mwanya.
Sasa umenigusia swala zuri sana, swala la agent, na kwamba hapa tuweza kuongea na mchezaji ambaye amecheza, lakini amezungumzia kwa experience yake kama mchezaji na kile alichocheza, lakini bado tunaangalia kuna swala kati la meneja, lakini pia kuna swala la wakala.
Kala, yeah.
Sawa. Kwa hiyo kama ni swala hilo bado naona itakuwa ni vizuri pia nirudi tena kule kule Sweden ambapo tumeangalia tatizo hilo la kwanza, na sasa hivi tunaye Mtanzania Mike Chuma. Mike Chuma kama unamkumbuka, aliwahi kuichezea timu ya taifa ya Tanzania enzi za Brazil Marcio Maximo, na baada ya hapo sasa yeye akaamua kujiendeleza zaidi na sasa amepata leseni yake ya kuwa wakala kule nchini Sweden ambaye anatambuliwa na FIFA pamoja na chama cha soka nchini Sweden. Lakini je, Chuma, hebu tueleze umewezaje kupata leseni ya uwakala hapo Sweden?
Ya, nimepata sheria zote ambazo zinatakiwa yani za kuwa wakala mwenye vigezo na kupata leseni ya wakala. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao upo inabidi nifuate, nimeufuata, nimefanya chote ninachotakiwa, nimelipa ada zote. Labda sijui kama unataka kujua process labda au nielezee kwa yani vipi.
Sio mbaya sana, japo kwa kifupi tu, kwa sababu kama tulivyozungumza katika mjadala kumekuwa kuna tatizo, wachezaji hawajui vipi wanaweza katoka, lakini vile vile tatizo tunajaribu kuliangalia hapa ni nini, kwa nini wachezaji wetu wanashindwa kuja kucheza Ulaya. Sasa mtu kuwa wakala ambaye anatimia kuweza kumtoa mchezaji na kumleta huko, anapaswa awe na vitu gani?
Okay. Mwaka 2018 FIFA walibadilisha. Zamani ilikuwa wakala lazima uwe na leseni ya FIFA. Kwa hiyo kulitokea skendo nyingi sana katika football South America. Watu wengi walikuwa wanatumia pesa zao kuwamiliki wachezaji kama vile yani human trafficking, kwamba ni wachezaji wao wanawamiliki wenyewe, wakati mchezaji ni mali ya klabu. Kwa hiyo FIFA ametengeneza utaratibu, ameacha room kwa kila nchi itengeneze utaratibu wake ambao unafanana na ule ili waweze kuwadhibiti vizuri mawakala wao. Sasa kupata leseni, kwa mfano hapa Sweden, nitazungumzia Sweden ambako mimi ndio nimepata leseni. Cha kwanza una apply kwenye shirikisho la soka la Sweden, unawaeleza kwamba unataka kuwa wakala, then wana vitu vyao, wana vigezo vyao, wanaviangalia. Wanataka kuangalia criminal record yako, polisi criminal record yako kwa miaka 5 nyuma, uwe hujawahi kushtakiwa kuhukumiwa mahakamani kwa kosa lolote la jinai, na uwe huna credit mbaya. Unajua Ulaya watu wengi wanaishi kwa credit, yani kwamba haujawahi kushindwa kulipa credit yako, madeni yako.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanachokitaka uweze kukamilisha vigezo hizo, na vigezo hivyo unavipata kutokana na zile mamlaka ambazo zina right za kuangalia wewe na kutoa hivyo. Nimekamilisha vitu vyote hivyo, then nikalipa kodi yao, ada. Baada ya hapo unatakiwa ndani ya siku 30 ukate kitu kinachoitwa liability insurance. Hii insurance kidogo ndio ina tatizo, kwa sababu maana ya insurance ni kwamba Unapomleta mchezaji kutoka Tanzania au nchi yoyote ile, kinachofanyika ni kwamba yule mchezaji lazima awe insured, kwa sababu anakuja kucheza kwenye klabu, labda anakuja kufanya majaribio katika klabu ambayo ina wachezaji wana insurance, wana mameneja wao na wana pesa nyingi sana ambazo ni thamani yao ukichukulia kwa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio. Okay.
Sasa ili uwe wakala inabidi uwe na insurance, na mchezaji wako akiwa kwenye agency yako, kwa wao klabu kukupa nafasi ya kufanya majaribio pale, lazima yule mchezaji awe insured, ili ikitokea jambo lolote klabu isipate matatizo. Kwa mfano katika mazoezini, labda katika majaribio mchezaji afumiwa, mchezaji mwingineo, then insurance ina cover pale. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu, hauwezi kupata leseni bila kuwa na hiyo insurance ambayo kwa hapa Sweden kiwango cha hiyo leseni ni 2.5 million Swedish krona ambayo ni dola 400,000, sawa sawa na milioni 800 ya Tanzania.
Safi. Sasa Chuma, kuwa wakala mara nyingi unatakiwa uwe, wanasema kwamba unatakiwa uwe na pesa na vitu kama hivyo ili kuweza kufanya mambo hayo. Mameneja nao wanatakiwa wawe na mzigo ili kuweza kumwandaa huyo mchezaji. Sasa nani ana wajibu gani? Nani anapaswa afanye kitu gani ili huyo mchezaji aweze kukufikia wewe hapo tayari kwa kumweka sokoni?
Pesa sio kila kitu. Sidhani kama unahitaji kuwa na pesa nyingi sana kufanya vitu kama hivyo, lakini anatakiwa uwe qualified, kwa maana kwamba hapa wanataka mtu ambaye hana criminal record, wanataka mtu ambaye yani anaweza wakamtrust, kwa sababu watu wameinvest katika biashara ya soka, wameweka hela zao nyingi, watu wako serious. Kwa hiyo wanataka mtu ambaye ni serious. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wanaangalia kama mtu mwenyewe yuko serious kiasi gani, yani uwe mtu ambaye umejicommit kweli kwa kitu kama hicho.
Aha.
Mameneja, ugumu wa mameneja sio pia kuwa na pesa. Mameneja wanatakiwa wajue wajibu wao ni nini, ili mimi kama wakala nikimtaka mchezaji nakuta bidhaa ambayo tayari imeshaandaliwa, kocha ametimiza wajibu wake na manager ametimiza wajibu wake. Lakini manager akiwa unamkuta manager ya mchezaji hana video nzuri ya mchezaji, hana profile ya mchezaji, yeye hajui wakala anatakiwa amfanyie nini mchezaji. Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo kama hapo. Sasa wachezaji wenyewe pia sio kosa lao, kwa sababu na mimi mwenyewe nimepita huko, nimekuwa mchezaji, lakini mchezaji anatakiwa kabla hajamchagua wakala, hajamchagua manager wake, anatakiwa ajue manager wake anataka amfanyie nini.
Aha.
Sasa unakuta mchezaji ana potential, maisha ya mpira ni mafupi sana, wote tumecheza mpira. Kwa hiyo kipindi kile kile yuko katika wakati ambao labda anaweza kwenda kucheza mpira sehemu, inabidi awe na manager sahihi, lakini hajui manager anatakiwa nini. Kwa hiyo na manager mwenyewe pia hajui anataka nini. Wewe wakala unakuja kuongea na manager, unaona yani unaanza kumwelekeza vitu vingi ambavyo havijui. Kwa hiyo matokeo yake biashara inakuwa ngumu sana na hauwezi kutoboa, yani hauwezi kufanya chochote,
Kwa hiyo Chuma, tuongelee experience yako, umetoka Tanzania hapa. Nini ambacho umekiona, ugumu gani umeuona kwa meneja wa Tanzania kuweza kuwezesha wachezaji wetu kutoboa kwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya?
kwa sababu mameneja wanatakiwa waielewe kwa upana zaidi hiyo industry ya football huku ikoje, sio Tanzania. Tunaweza kukuta manager ni mchezaji amecheza mpira Tanzania nini, lakini hataki kujifunza, isipokuwa yeye anachoamini kwamba mtu akicheza mpira Ulaya anapata hela. Sasa ukimfuata wewe wakala kutoka Ulaya, cha kwanza anataka mkae muongee kuhusu pesa, utamlipa shilingi ngapi? Mimi sina timu, mimi ni dalali. Wakala manake ni dalali. Ina maana mimi unaambia bwana, kitu chako kinauza bei fulani, mimi nakiongezea bei, naweka changu, nachukua cha kwangu, na percent nachukua. Siruhusiwi kuchukua pesa yoyote kwa mchezaji hapa Sweden. Kuna kiwango kimewekwa cha wakala, lazima nilipe hicho. Kwa hiyo ninapokufuata manager, kama una mchezaji wako, tunakaa chini, tunakubaliana, wewe unaendelea kuwa manager wake, then mimi nakwambia nachoweza kufanya ni 1, 2, 3. Mimi nipo kisheria, mchezaji wako ana quality hizi na hizi na hizi, tunaweza tukamuuza kwenye klabu ya level hii kwa pesa hizi. Je, unaona ni sahihi? Sawa. Then tunakaa tunafanya vitu kama hivyo. Kwa mfano maandalizi ya mchezaji, siwezi kumpresent mchezaji ambaye hana video, kwa sababu mimi niko Sweden, mchezaji yuko Tanzania. Ina maana mimi nikija huku Sweden kwenye klabu, nitakapoongea nao, cha kwanza atakachoniuliza, Mike, tunaomba tuone video ya mchezaji.
Ndio.
Sasa nakuwa sina video, naanza kuambia ni mchezaji mzuri, haitoshi.
Kwa maana hiyo sasa, wewe ambaye uko huko umepitia kama mchezaji, umeyaona hayo maisha ukiwa Sweden kama mchezaji pale, lakini mpaka ukaamua kwenda kwenye wigo huo sasa wa kuwa wakala, unadhani kwa Tanzania, kwa yale yote unayoyafahamu kuhusu Tanzania pamoja na mambo ya michezo hapa hususan mpira wa miguu, nini kifanyike ili biashara hii sasa iweze kuwafaidisha wachezaji wenye viwango ambao wanastahili kuweza kucheza Ulaya?
Binafsi niliwahi kuongea na Kidao, katibu mkuu wa TFF. Kidao yani na uhusiano naye mzuri kidogo, naongea naye vitu, tunabadilishana mawazo, ananishauri vitu kama hivyo.
Nilimueleza hichi kitu kwamba lazima especially wachezaji ambao wanacheza timu za taifa za vijana ni potential kwa taifa, ambao wakifanya vizuri wanaweza wakatoa ajira kwa watu wengi, kwa makocha, kwa matangazo na vitu vingine vingi, na kuisaidia timu. Kidau ameniuliza nini tufanye nini, nikamwambia kwamba ni vizuri mameneja wanaomiliki wachezaji hawa mikataba yao ikawa iko transparent, na vile vile nyie kama chama cha soka mngetengeneza utaratibu ili wa watu wawe recognized official na chama cha soka, kwa sababu ni kosa kubwa sana kama tutawaachia watu tu kiolela wakamiliki wachezaji, wanaona kama na own wachezaji. Wachezaji ni wadogo, hawajui kitu. Nyie TFF lazima mshughulike katika hili, mtengeneze sheria, mfanye chochote. Ni ushauri tu ambao mnaweza mkajua wachezaji especially wanaocheza timu ya taifa vijana wadogo.
Ndio.
Kama kuna manager anawamiliki wachezaji, basi alete mkataba wake akae. Ikitokea mimi wakala nikija, badala ya kwenda kwa manager direct na kusababisha misunderstanding, then naweza nikapitia kwa TFF tukakaa mezani kwamba mimi naweza kumwasilisha huyu mchezaji kwenye klabu hii na hii na hii, then nyie, kwa sababu nyie pia TFF kwa upande mwingine ni kama walezi, lazima tuonyeshe ushirikiano nao kama sisi mawakala na manager pia hicho kitu, kwa sababu ili wachezaji wafanikiwe sio jukumu la mchezaji, sio jukumu la wakala peke yake, sio jukumu la manager peke yake, sio jukumu la kocha peke yake. Ni watu wote tunatakiwa tukae tufahamu kabisa kwa upana wake kwamba kitu gani tunatakiwa tukifanye, then tunaweza tukafanikiwa. Lakini hivi hivi tukiwachia tu manager, mtu anaweza akaamua tu kusema namiliki mchezaji huyu kwa sababu nimenunua kiatu cha mpira, alafu hajui njia zozote. Kwa hiyo yule mchezaji akija kurealize it is too late.
Ukiondoa wachezaji hawa sasa wa Tanzania ambao tayari wako nje ya Tanzania, wakicheza soka katika vilabu mbalimbali nje na ndani ya Afrika, nani ambaye wewe unadhani sasa hivi ni wakati wake, hatakiwi kupoteza muda, atafutiwe timu aweze kuondoka hapa, kwa kuwa unafuatilia kidogo ligi yetu hapa kuweza kuangalia wachezaji ambao wana vipaji?
Wachezaji waliokuwa Tanzania unamaanisha ambao wanacheza sasa Tanzania?
Ndio, waliopo Tanzania sasa hivi.
Unajua kwanza mimi naishukuru sana Azam TV kwa sababu naangalia sana wachezaji wengi nawajua kupitia Azam, lakini na baadhi ya na majina ya wachezaji ambao kuna watu wamerecommend ambao mimi mwenyewe naona kwamba ni wachezaji potential wanaweza wakacheza mpira Ulaya kama tutapoteza muda mwingi na tukafuatilia. Mchezaji mmoja wapo ambaye huyu kidogo yuko tofauti na wachezaji wengine, mchezaji anacheza Mtibwa anaitwa Dickson Job.
Ndio, Dickson John, sawa.
Ni mchezaji ambaye mimi namuona ana quality nyingi za kucheza Ulaya, na sio quality tu, yupo katika mpangilio ambao ni rahisi sana kwa mtu kama wakala. Kwa mfano ana meneja wake, meneja wake anajua yani kila kitu kikoje, kiko vipi, ni mtu ambaye ana corporate, anasikiliza, anatoa ushauri mzuri, na mchezaji ana profile nzuri. Kwa hiyo amecheza, ana rekodi nzuri, amecheza timu ya taifa vijana akiwa captain. Huyu wa kwanza. Mchezaji mwingine ambaye anacheza Coastal Union anaitwa Bakari Nondo.
Mwanyeto.
Nimemuona na nimesikia recommendation, ni mchezaji mzuri pia, ni kijana ana height nzuri. Nadhani anaweza kucheza Ulaya ikiwa ni ukifanyika makubaliano mazuri na tukishirikiana pamoja, na maana yeye akubali mwenyewe atake kufanya kitu kama hicho, awe na meneja wake, tukae mezani pamoja. Basi mimi ninachofanya ni kumpresent kwenye club. Then club itaamua kama namuona anafaa. Mimi naweza nikamuona anafaa, lakini labda akawa is not good enough. Lakini kwa mimi ninavyomuona jicho langu na mpira nilivyocheza mimi na ninavyomuona, nadhani anaweza kucheza mpira Ulaya akipata ni mwelekeo mzuri. Na mchezaji mwingine, kuna mchezaji mmoja mdogo anacheza timu ya taifa ya vijana under 16 anaitwa Omari. Binafsi sijamuona, lakini kuna watu ambao nawajua mimi na waamini kabisa wamemrecommend ni mchezaji mzuri.
Ndio. Omari. Ndio.
Kwa hiyo sijawahi kumuona na nimedemand kwamba nione labda video zake au nimuone profile yake, sijawahi kumuona, lakini nimeongea na mwalimu wake, nimeongea na watu wengine ambao mimi nawaamini ni watu ambao ni makocha na ni watu wa mpira, yani wamerecommend. Kwa hiyo kuna wachezaji Tanzania ambao wanaweza kucheza Ulaya, lakini nani anawasimamia na tuko tayari kufanya hicho kitu.
Naam, Mike Chuma huyo, Chuma kweli kweli akiweka mambo yake. Najua mmeelewa na mmeyaona. Tutakuja tutayazungumzia.
Sawa.
Sawa.
Sawa sawa sawa.
Vizuri kabisa, mmenoti.
Vizuri, tumenoti.
Tumenote kabisa.
Naam. Bila shaka watazamaji wa Mshike Mshike mmeweza kusikia kwa undani kabisa kile ambacho Mike Chuma, Mtanzania huyu aliwahi kuchezea timu ya taifa 2007 2008 wakati wa Marcio Maximo, ambaye sasa amekuwa ni wakala mwenye leseni ya B anayetambuliwa na shirikisho la soka la Sweden pamoja na UEFA. Tupate matangazo kisha tutarejea kuendelea na mjadala wetu wa siku ya leo. Naam, tumerejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani baada ya matangazo hayo, na ukumbuke kwamba mada yetu ya leo inazungumzia swala la Tatizo gani ambalo linaikabili Tanzania kiasi kwamba wachezaji wake wanashindwa kucheza soka Ulaya? Kabla ya matangazo hapa tulikuwa na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ambaye sasa ni wakala anayetambulika Sweden na Mike Chuma akizungumzia uzoefu wake kuhusiana na haya. Lakini kabla hatujakaa sawa na wachambuzi Jesse pamoja na Rashid Seif hapa, naona ni vizuri sasa tumwangalie mmoja kati ya mameneja ambao wamefanikiwa kufanikiwa kwa maana ya kwamba kuweza kumtoa Mbwana Samatta, mchezaji anayecheza ligi kuu ya soka Uingereza, ni mafanikio makubwa. Jamal Kisongo yeye amekuwa meneja wa wachezaji hapa nchini. Lakini sasa hebu nimuulize Jamal, kwa muda mrefu sana wewe umekuwa meneja wa wachezaji hapa nchini Tanzania. Lakini swala kubwa ambalo Jamal linakuja kwetu sisi hapa ni kwamba namba ya wachezaji wetu kwa nini ni ndogo kulinganishwa na vipaji tulivyo navyo hapa nchini? Sisi tunakwama wapi wewe unavyoona?
Patrick, kitu cha kimsingi ambacho siku zote mimi nimekuwa nikizungumza ni kwamba yapo matatizo mengi kusema kweli. Mengi mengi kidogo. Moja ya matatizo ambayo sisi tunakwama, moja, maumbile ya wachezaji wetu. Wachezaji wetu wana vipaji vizuri sana, lakini kimsingi ni kwamba maumbile ya wachezaji wetu, hilo ni moja. Mchezaji anaweza kuwa na kipaji cha hali ya juu, lakini body structure ya mchezaji inakuwa ni kikwazo, kwa sababu lazima tukubali football ni mchezo ambao unahitaji matumizi ya nguvu, na nguvu hiyo ndio inaleta ushindani na kuleta matokeo. Hicho ni moja. Lakini la pili, pia lazima tukubali uelewa wa wachezaji wetu kiakili kidogo, sehemu kubwa ya wachezaji wetu, hilo nalo limekuwa ni tatizo. Wachezaji wetu, shule ni kitu ambacho cha kimsingi sana. Wachezaji wetu kujitambua kunakuwa ni kugumu, lakini na hili ndilo linalopelekea hata katika swala zima la nidhamu. Kujitambua ndo tunafika mahala wachezaji wanakosa kuwa na nidhamu, na ukishindwa kuwa na nidhamu itafikia mahala wachezaji hata kama wana train lakini hawana malengo, wachezaji hawana malengo. Lakini si hivyo tu, kitu kingine tunachokwama, lazima tukubali wachezaji wetu kweli wana vipaji, lakini pia je, maeneo ambayo wanayotayarishwa, je, wanapata matayarisho ya kweli ambayo ya kuwapelekea waweze kwenda kucheza Ulaya? Hicho ni kitu ambacho cha kimsingi kingine ambacho kipo nacho kimekuwa ni kikwazo. Lakini laiti kama ingekuwa kweli katika vilabu, sio vyote, kuna vilabu ni kweli kabisa walimu wako vizuri, lakini viko vilabu ambavyo walimu wao wamekuwa usema kweli uwezo wao sio mzuri kumwandaa mchezaji kuweza kucheza Ulaya. Na wenzetu Ulaya, mpira ni biashara kubwa, sio rahisi kumchukua mchezaji tu kwa sababu yeye anadhani kupiga danadana ndio mpira. Hapana. Kwa hiyo vipo vitu vingi kama kweli wachezaji wetu kujitambua, nidhamu, hata utaalamu, afya za wachezaji, kwa hiyo vitu vingi vinachangia. Lakini hata kitu kingine pia wachezaji wetu wenyewe nidhamu zao hizi wanashindwa kujua kwamba wanataka nini.
Naam, kuna swala kubwa ambalo linazungumzwa ulimwenguni, lakini tukiangalia katika mada yetu hii ambacho tunakiangalia ni wapi ambapo tunakwama. Kuna swala la mchezaji, meneja na wakala. Kumekuwa kuna malalamiko kuhusiana kwamba pamoja na matatizo ya wachezaji kuna matatizo pia kwa mameneja na kwa mawakala. Wapi ambapo mameneja wanakwama au wapi ambapo mawakala wanakwama iwapo kuna wachezaji ambao wako tayari kabisa kucheza nje hapa?
Ni kweli, ni kweli. Kwanza, jambo la kwanza lazima tukubali, sisi wenyewe mameneja pamoja na mawakala, moja ya tatizo tulilokuwa nalo, lazima tukubali kwamba soko la Ulaya ni soko ambalo lina ushindani wa aina yake, na ukizingatia kwamba labda East Africa na hasa Tanzania, ukiondoa wenzetu Uganda na Kenya wanajitahidi, lakini sisi Tanzania kusema ukweli bado tuko mbali kidogo. Je, tuna mameneja? Je, tuna mawakala ambao kweli katika soko la Ulaya wanaweza kuingia wakawa na nguvu? Kwa sababu nguvu yetu sisi sio kwenye vilabu, nguvu yetu sisi lazima kwamba tuwe na connection nzuri na mahusiano mazuri na maagenti waliokuwa Ulaya ambao wao ndio waweze kutusaidia sisi kuweza kuwaweka wachezaji wetu kule. Lakini je, mameneja hawa wa Tanzania kweli wapo? Mimi kwangu nachukulia kwamba mameneja wengi na mawakala wengi Tanzania ni wapo tu kwa kusubiri asilimia hizo 10, asilimia fulani ambazo mchezaji akienda Yanga, akienda Simba, akienda timu fulani maisha aende. Lakini sidhani kama sehemu kubwa ya mameneja wana chain hiyo nzuri, wana connection hiyo nzuri ya kupeleka wachezaji Ulaya. Lakini hata huko Ulaya kwenyewe kuna baadhi ya watu wanakuja, je, au ma agent wanaotoka Ulaya wanakuja hapa, je, wana uwezo mzuri wa kuhakikisha kuchukua wachezaji wetu na kuwaweka katika vilabu Ulaya? Hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo nachosema lipo tatizo kwa mameneja, lipo matatizo pia kwa mawakala kutokuwa na nguvu ya kutosha au mahusiano kwa maagenti pale Ulaya.
Umezungumza vizuri, lakini sasa swala linalokuja hapa, mamlaka zinazohusika na michezo zinatoa ushirikiano wa kutosha kwenu, hasa wale mameneja ambao mpo sahihi na mnafanya kazi ambavyo inatakiwa?
Kitu cha kimsingi ni kwamba mfano msajili aliyepita ndugu Mkwawa, serikali imetengeneza utaratibu kwa sisi ni kuingia katika swala zima kupata leseni za mapromota, lakini pia na TFF nao wametengeneza utaratibu na kuweza sisi kusajiliwa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kimsingi ambacho kilichokuwepo, lakini mimi kwangu nasema haitoshi. Nadhani ya kwamba ushauri wangu mkubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba TFF inaita watu wote hawa ambao wanaofanya hizi kazi za mameneja pamoja na mawakala, kwa sababu vitu hivi ni viwili tofauti ambao angalau watu wanavichanganya, ili waweze kutoa elimu juu ya hili, jinsi gani kuweza kufanya kazi na kutambulika, na tuweze kupata ushirikiano kiasi gani tuweze kufanya kazi na TFF. Kwa bahati ya kwamba mimi najaribu kuwa karibu sana na shirikisho, najua baadhi ya mameneja kuweza kupata leseni TFF inakuwa swala gumu kidogo, kwa sababu ya ada yenyewe ni dola 2200, na ukizingatia biashara zenyewe kwa kiasi hicho cha pesa, utizame kwenda kupata leseni ufanye kazi nje, lakini otherwise kwa hapa ndani tu kidogo inakuwa iko ngumu. Usema ukweli, bado hichi kitu ni kipya, lazima tukiri hichi kitu ni kipya. TFF inabidi wajitahidi waweze kutuita. Tunahitajika kupata elimu kama jinsi ambavyo makocha wanavyoweza kupata elimu. Na sasa hivi kuna mameneja wengi ni wapya na ni wageni ambao hawajaweza kufanya kazi kwa muda mrefu, ambao ukituondoa sisi wachache ambao tumekuwa katika kazi hii kwa zaidi ya miaka mingi mno, lakini wengi ni watu wapya sasa hivi wanaingia katika hii kazi. Tunahitaji kupewa elimu na kuona jinsi gani tunavyoweza kushirikiana na TFF. Mfano, leo hii unaweza sisi tunapewa taratibu jinsi gani ambavyo mchezaji awe na sifa ya kuweza kucheza Ulaya, lakini wachezaji yule ili aweze kucheza nchi fulani, labda inawezekana kukawa na sheria fulani ambayo itasaidia mchezaji yule kusajiliwa kule apate kibali cha kazi. Kwa maana hiyo, mojawapo mfano sifa ya mchezaji kuwa katika timu ya taifa. Yapo mapungufu ambayo watu tunasema kwamba huo ushirikiano, yapo mapungufu. Bahati mbaya wachezaji wetu vijana ambao ndio ambao wanaweza wakaingia katika soko Ulaya. Je, wachezaji hao wanapewa uzito angalau nafasi maalum kucheza timu ya taifa ambao ndo angalau tunaweza tukawauza Ulaya? Mimi naweza nikawa na mchezaji akawa anahitajika Ulaya na mchezaji yule labda yuko timu ya taifa ya vijana. Inatakikana mfano kwamba sisi na TFF tuweze kuona mchezaji yule mfano yuko under 20 aweze kupata upendeleo maalum, angalau kupata wito wa timu ya taifa kubwa kutayarishwa. Kitu kama hicho ambacho kusema ukweli kinaweza kikawa na ushirikiano mzuri na kikatusaidia.
Asante sana Jabari Kisongo. Kwa wale wasiomfahamu huyo ndio siri ya nyuma ya pazia kwa Mbwana Samatta kuweza kufikia pale alipofika hivi sasa. Mambo mawili ambayo amekwenda kabla sijawachanganya wafuatiliaji wa kipindi cha Mshike Mshike. Jesse, ningependa kwanza japo kwa dakika moja utuchujie yale ambayo ameongea Mike Chuma kutoka kule Sweden kuhusiana na maswala au swala la wakala.
Amesema ili upate leseni ya wakala unabidi uwe huna record ya kufanya maovu yoyote, maanake hujafanya issue yote kwenye polisi, hauna rekodi yako iko safi, hudaiwi, unaonekana unalipa madeni yako, alafu pia uwe umekata nini license ya ni kama nini insurance, samani insurance ya mtu ambao kama inaweza kucover in case chochote kikitokea, liability insurance wanaita. Kwa hiyo from then on then ni vitu ambavyo you have to clear uweze kupata, lakini gharama kule amesema ni almost ni milioni 800. Milioni 800 na zaidi ya Kitanzania kuweza kupata ulipie upate that license. Kwa hiyo ni issue ngumu, lakini pia ni kwamba unabidi uwe, it means FIFA alivyofuta ile ya wakala ya FIFA ni kwamba una apply shirikisho la mpira nchi hiyo ndio ikutambue wewe, then ndio unakuwa unawakilisha. Kama kuna manager wa mchezaji aje adeal na wakala ambaye amepata leseni ya kuwakilisha hiyo nchi husika. Kwa hiyo na wachezaji sasa kuja kuwataja ambao wanaona ni wazuri, unakuja kunotice Ni defenders, mabeki, alafu umri waliokuwa nao.
Yeah.
Kwa hiyo narudi kwenye maneno ya nini Athumani, anasema watu wanasubiri afike Simba ndo watamani kutoka, wakati anawataja ni vijana ambao wanaonekana ndo wanaweza kuuzika, na it seems positions za mabeki ambao ndo kuna pengo kubwa.
Yeah, Machupa.
Kwa hiyo kazi ipo, na pia sasa ndo wanavyosema the managers waje, wachezaji wana wajibu wa kuja ku deal na managers wawachague, hakikisha wao kwa hawezi kusingizia kila siku manager hana nia nzuri. Ulitakiwa wewe ujue kama manager wako yukoje.
Naam, Jesse ameliweka hapo. Sasa Jamal Kisongo naye amezungumza mengi na ameweza kuzungumza kwenye upande wa manager na kile ambacho kumbana nacho. Na kumbe kuna ka 2000 akandoka na wakimbiza watu.
Mimi nimemsikiliza katika maeneo mengi sana, lakini katika maeneo ambayo mimi pia akanifikirisha na nilikuwa ninawaza ni swala la utayarishaji. Unajua tunaweza tukalaumu sana kuhusu kutoka kwa wachezaji wetu, lakini tukubali utayarishaji wa wachezaji ndani ya nchi yetu, kwa mfano Tanzania, even Africa, na utayarishaji wa wachezaji wanapoenda Ulaya ni vitu vile tofauti. Tukimchukua Kevin John yule yule ambaye yupo Tanzania, tungemwacha ule tukamtayarisha ndani ya miaka 5, na yule ambaye yupo sasa hivi nje ya Tanzania anatayarishwa ndani ya miaka 5, mwisho wa siku ukija kuweka pamoja unapata product mbili tofauti kutokana na quality. Na ndio maana hawa top players wote wakina Drogba, kina Eto'o walitoka katika nchi zao, katika mataifa yao wakiwa bado hawajatimiza miaka 20. Kwa maana process ya mchezaji ambaye ni kijana kuanza kumdevelop kutokea huku akiwa mdogo ni rahisi kuweza kumpata akiwa mkubwa. Kwa hiyo issue ya maandalizi tukubali wenzetu wametupita kwa asilimia kubwa sana. Ili tupate wachezaji bora katika ligi bora, lazima tukubali watoke wakiwa wadogo wakaandaliwe huko waje watusaidie.
Safi sana. Umeweza kuongea kitu kizuri. Na hili sasa linataka kunirudisha sehemu nyingine. Najua leo mtashangaa kwa nini nimeng'ang'ania sana nchini Sweden. Lakini mnafahamu kwamba Sweden ni moja kati ya nchi ambayo ligi yao ni ngumu, ingawa watu hawaifuatilii kwa ukaribu kutokana na hali ya hewa. Lakini sasa hebu tuungane na Jamal Ibrahim. Huyu ni raia wa Kenya ambaye yuko kule nchini Sweden na tunaye kwenye line. Jamal, wewe ni wakala wa soka na umekuwa nchini Sweden kwa muda mrefu. Unadhani ni kwa nini wachezaji wa Tanzania wanashindwa kwenda kucheza Ulaya hata madaraja ya chini pamoja na kuwa na vipaji vya hali ya juu?
East Africa football, si Tanzania peke yake, East Africa tuko wengi sana huko Europa. Ndio sasa tunajaribu kupeleka wachezaji wa Kenya. Juu mimi mwenyewe nilikuwa nacheza huko Kenya na nimelelewa Kenya, nimezaliwa Kenya.
Yeah.
Najua boli ya Kenya vizuri.
Ndio.
Na ni ile tu tukiangalia West Africa na East Africa, West Africa wako na ile opportunity ya kupeleka wachezaji wao juu ni market ilikuwa inajulikana sana.
Ndio.
Lakini huku kwetu sasa East Africa si market inajulikana sana juu hatuna wachezaji wengi wanacheza huko Europe. Hatuna wachezaji wengi sana wanacheza Premier League, La Liga, Bundesliga, hizi ligi kubwa kubwa.
Ndio.
Lakini vile naona sasa hii Victor Wanyama alifungua njia. Ndio tu mimi nikipeleka wachezaji naongea juu ya Victor Wanyama juu alikuwa mchezaji mkubwa sana anacheza Tottenham. Na sasa hii siwezi kudanganya, Samatta ameenda Premier League, mambo itajifungua. So kitu tunahitaji ni kupata wachezaji wakubwa kama hawa. Tutapataje wachezaji wakubwa kama hawa?
Yeah.
Ni lazima tukuwe na academy nzuri nzuri. Tanzania tuwapenda mpira bana. The whole East Africa and Tanzania ndio football iko juu. Lakini tunahitaji tusiangalie hizi klabu kubwa kubwa, tuangalie academy za huko chini. Sisi tuangalie wale wachezaji wa 16 years, 17 years, 18 years. Mchezaji akifika 21, 22, 23 ni ngumu sana kuchukuliwa na klabu kubwa kubwa hizi za Europe. So ningependa sana huko saidia chini academy tuweke nguvu.
Okay. Lakini kwa hapo nazungumzia swala nyumbani hapa Afrika Mashariki. Tukizungumzia hapa kumezuka mawakala wa wachezaji, lakini wengi wao wameshindwa kufanya kazi yao vile inavyotakikana. Lakini pia wachezaji wetu wa Afrika Mashariki wanapata ugumu wa kuuzwa nje pamoja na swala hili la mawakala wenyewe na mameneja kushindwa kufanya kazi yao inavyotakiwa. Inaweza ikawa nalo ni chanzo cha haya ambayo tunayazungumza.
Hiyo ni shida kubwa sana huko East Africa. Mi unaendanga ku scout. Nilikuwa Dar es Salaam mara ya kwanza, African Cup of Nations under 17. Na mlikuwa na mchezaji mzuri sana ule mdogo ule striker anaitwa nani? John Kelvin.
Kevin John.
Kevin John, mchezaji mzuri sana. Na hiyo shida si Tanzania peke yake, tuko na East Africa yote.
Ni nzuri tukuwe na ama agent local, hiyo ni very important, lakini tukuwe ni local agents wale wameregister kwa federation, wale wanajua ile kazi wanafanya. Juu hii mambo ya agency si mambo na mtu mmoja ama mtu mmoja akana mchezaji aseme ni mchezaji wangu. Lazima ukuwe na connection, mchezaji ya grow. Ukisema ni mchezaji wangu ataenda wapi? Atacheza klabu kubwa Tanzania alafu aende wapi? Kama unataka mchezaji yetu, wachezaji wa grow na mpira East Africa grow, lazima ukuwe na ile education na connection na wale ma agent wa huko nje. So hiyo ni shida tuko nayo huko East Africa, na nadhani federation inaweza saidia sana kuregister ma agent kama Europe vile wanaifanya. So itakuwa rahisi sana mchezaji amini huyu ni agent mkubwa, mkubwa, naweza muamini, ana ma connection huko nje. Si kila mtu yoyote akuje tu ashike mchezaji.
Na sasa kuna swala hili ambalo limekuwa watu wakiliangalia kwa wigo, tukiangalia magazeti ya huko kwenu pamoja na Ulaya kwa ujumla, swala la COVID-19 limekuwa ni tatizo kubwa la kidunia, na tukiangalia wewe ukiwa ni mmoja wa wakala wa wachezaji ambao wanacheza hapo Ulaya sasa hivi, kuna athari ambazo zinazungumziwa, kukatwa mishahara kwa wachezaji, na vile vile sasa sijui nyinyi mawakala napo mnapata athari gani, kwa sababu wachezaji wenyewe kukatwa mishahara yao wako vipi, wanakuwa katika state gani? Nyinyi mawakala kazi zenu zinafanyika vipi hivi sasa huko?
Patrick, to be honest with you, kazi ya mpira imeenda chini sana. Hiyo business yetu ya industry yetu ya mpira ya sport iko chini sana sasa. Na hii mambo ya corona ime infect mambo mingi sana, lakini sport sana sana. Wachezaji wangu kila siku sasa naongea nayo, lakini niko kwa ofisi nyumbani. Naongea na klabu, maklabu wanasema lazima wachezaji wakatwe mishahara, yani salary zao lazima zikatwe juu watatoa wapi pesa? Pesa ilikuwa natoka huko, ilikuwa natoka TV, ilikuwa natoka kwa TV, ilikuwa natoka kwa mafans, ilikuwa natoka kuuza majezi. Sasa hii itatoka wapi pesa? So inabidi salary yao zinakatwa, alafu kuzidi wachezaji wako kwa nyumba wapigi zoezi. So hii itasumbua, italeta shida kubwa sana ya kwa wachezaji, na bado mambo ya transfer hiyo pia italetea shida kubwa sana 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 zile klabu kubwa kubwa. Klabu kubwa ikiinfect itaenda mpaka chini, klabu za katikati, alafu bado klabu za chini. So hii itabaki, I think in 2 years hii tutakuwa na shida kubwa sana. Hii mwezi kadhaa imehappen na bado inaendelea. Asijui vile mambo yetu ama business yetu ya mpira vile itakuwa. Yani sasa hii tuko time moja ngumu sana, to be honest with you. Not only the players, the club owners, the agents, the players, yani kila mtu, hata huwezi pigia mtu yote simu sasa hii. Klabu sijaribu kupigia klabu yote simu juu kila mtu ana shida zake sasa.
Na wewe kwa mfano sasa mchezaji wako yupi ambaye sasa amekamatwa na hilo sana na hana muda mrefu kwa Ulaya na akakutana na hili?
Niko na mchezaji mmoja yuko on loan hapa Europe. Na to be honest with you, leo nimekaa hivi tu kwa ofisini nikapigwa message, nikatuma message nikaambiwa, si tunaona hata mchezaji wako akienda summer time contract yake ilikuwa inaisha, which is June July, lakini hata tunaweza mtuma nyumbani saa hii juu tunaona tuna shida kulipa wachezaji na hawachezi. Ligi zetu za huku Scandinavia inaanzanga April, ilikuwa waanze hii weekend, lakini sasa itabaki wasukume mpaka June July, na wachezaji wako nyumbani, so inabidi mchezaji anaenda nyumbani juu ya hiyo maneno.
Lakini jamaa, kabla hatujamaliza, kuna swala ambao umeweza kuzungumzia wachezaji wengi sana Afrika Mashariki ambao walifanikiwa kwenda mbele. Tuliangalia kwa Kenya wakina Dennis Oliech waliweza kutoka mapema kabisa, McDonald Mariga tumeweza kuona akitoka, lakini wakifika Europe hawakai muda mrefu na wanashindwa katika vile vilabu ambavyo wamevipigania kwa muda mrefu kwenda kucheza, hawakai kwa muda mrefu na tunakuta kwamba wanaondoka mapema sana. Hii inasababishwa na nini?
Ukiangalia Patrick, wachezaji wengi sana wa Kenya wamepitia, wengi wao wamepitia Sweden. Sweden ni ligi moja ngumu sana. Ukipita ligi ya Sweden, ukiangalia mtu kama Victor anaitwaje, Michael Olunga amepitia Sweden na maisha yake ikienda tu ni inaenda juu. So ni ligi moja ngumu sana. Ukipita hii ligi ya Sweden na hii weather yake, maisha yake, lugha si lugha yetu, itakuwa ni tough. Alafu uende mali kama Serie A. Mariga alikuwa anacheza ligi ya Sweden akaenda Serie A, ikakuwa tu ni rahisi kwake. So nadhani ni kuprepare wachezaji wengi sana hii side ya huku tunaleta wachezaji, na nadhani wachezaji wa Kenya wengi wao they are mentally strong somehow kuadapt kwa hii ligi za Europe. Na tunapata wengine wengi sana wanarudi nyumbani juu waweze adapt hii maisha ya Europe.
Safi. Naam, leo watu wa Sweden mnatushushia vitu kweli kweli, na bila shaka itakuwa inawapa faida kubwa sana mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ambao wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na wachezaji kushindwa kwenda huko. Mjadala ukiwa ni kwa nini wachezaji wa Tanzania wanashindwa kucheza soka kule nchini Ulaya. Huyo ni Jamal Ibrahim akiwa nchini Sweden. Sasa tupate matangazo kisha tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tunarejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani tukiwa tunaenda katika hatua za mwisho mwisho kabisa za kipindi hiki, na katika hili basi ni lazima tugusie hili ambalo limekuwa pigo kubwa katika michezo, hususan klabu ya Simba pamoja na klabu ya michezo ya Dar es Salaam Gymkhana baada ya kupotea kwa mwanamichezo marehemu Idi Hashim Mbita ambaye yeye amefariki. Na Idi pamoja na yote alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuwa na mambo makubwa na kuweza kuisaidia Simba kwa nyakati tofauti. Mmoja wa marafiki wa karibu na watu ambao walikuwa karibu na marehemu wakifanya kazi pamoja wakati huo ni Mulamu Ng'ambi ambaye yeye ni mtu ambaye leo hii tuko naye hapa hewani ili aweze kutupa yale anayoyafahamu kuhusiana na marehemu Mbita. Mulamu, nini wasifu wa marehemu Idi Mbita?
Marehemu Idi alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Simba na amekuwa akishiriki katika shughuli mbalimbali katika klabu ya Simba kwa zaidi ya miaka 15 mpaka 20. Ni uzuri tu kwamba alikuwa kwenye kamati ambazo zilikuwa zimfanya aonekane sana, lakini amekuwa akihudumu katika kamati mbalimbali, na kamati ya mwisho kabisa alikuwa ni mjumbe kwenye kamati ya uchaguzi ambayo ndio iliyoingiza viongozi ambao wako madarakani sasa hivi.
Na ukikaa mkisema kwamba mnakaa kumzungumzia marehemu Idi, alikuwa ni mtu wa namna gani hasa pale mnapokuwa mnakabiliana na changamoto mbalimbali wakati ule za kuisaidia Simba ambayo ilikuwa inalegalega kipindi ambacho ilikosa ubingwa kwa muda mrefu?
Ni mtu ambaye unaweza kusema ni mtu ambaye alikuwa kwanza alikuwa ni mtu mcheshi, lakini ukiacha hiyo alikuwa ni mtu ambaye mwenye busara kuweza kutulia na kuweza kutoa mchango wake na mawazo akiwa ametulia, na alikuwa ni mtu mwadilifu sana, maana amekuwa kwenye hizi kamati ambazo zinahitaji watu ambao wana uadilifu hali ya juu. Kwa hiyo kwa kweli klabu ya Simba tutakuwa tumepoteza mtu ambaye kwa kweli mchango wake unaendelea kuhitajika kwenye klabu ya Simba, lakini kazi ya Mungu haina makosa.
Naam. Na kwa nini alikuwa hatoki toki sana kwenye vyombo vya habari kupenda kuhojiwa au kukaa kuweza kujitokeza katika kitu fulani kiwa kimejitokeza? Amekuwa ni mkimya au marehemu alikuwa ni mtu mkimya sana, tofauti kwa wale ambao walikuwa wakimfahamu vile jinsi anavyoipenda Simba.
Kimsingi nilikuwa ni mtu mkimya kwa sababu alikuwa ni mtu mtendaji zaidi, lakini ni mtu akosekanagi kwenye mechi zetu ambazo zilifanyika uwanja wa Taifa, na watu wengi ambao wamekuwa wakikaa eneo la VIP pale wanamfahamu kwa sababu kila mechi mara zote akiwepo, na ukiacha tu hilo alikuwa ni mpenzi mkubwa wa timu ya taifa na amekuwa akisafiri sehemu mbalimbali katika kwenda kuiunga mkono timu yetu ya taifa.
Kwa hili limetokea na nasema siku zote kazi ya Mungu haina makosa. Kama Simba mna nini sasa cha kumhenzi marehemu Idi Mbita?
Kimsingi ni kwamba tunatakiwa tuenzi yale yote ambayo amekuwa akiyasimamia na uweledi wake pamoja na mambo yote ambayo kwa kweli alikuwa akiamini kwamba klabu yetu inatakiwa itoke mbele, iende mbele zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa wanasimba kwamba tunamwenzi, kuhakikisha kwamba tunatimiza yale ambayo tumejipangia, kuhakikisha klabu inakuwa moja klabu kubwa na kuwa klabu bingwa wa Afrika kama ndoto zetu ambazo tumekuwa tukijiwekea.
Naam, pigo hilo ambalo limetokea katika klabu ya Simba, na mmeweza kusikia wasifu wa marehemu Idi Mbita, na kama ninavyosema kwamba siku zote binadamu hatuwezi kupingana na yale ambayo yanakuwa yameandikwa. Lakini turudi kidogo ambapo shirikisho la soka la kimataifa FIFA limesema litatoa fedha kusaidia sekta ya soka kutokana na hali ya sasa ya maambukizi ya virusi vya corona kusimamisha ligi nyingi duniani. Naam, FIFA sasa wenyewe wenye mpira wao wameona hili. Lakini sasa nyinyi ni wachambuzi, Jesse mchambuzi, Wana mzigo kiasi gani? Labda tuweke kwa kifupi sana, wana kiasi gani?
Mzigo wa FIFA bwana ni hatari. Bilioni 2.7 dollars ambazo
Kubwa.
Dola, okay.
kitanzania ni kama trilioni 6 trilioni 6 ambao actually umeongezeka hasa baada ya issue ya kombe la dunia. Kombe la dunia 2018, miaka minne ile cycle ambayo imeisha 2018 wametengeneza almost bilioni 6 ambao faida ikawa bilioni 1 ikaongezea hapo kwenye ile wanaita reserves, ni faida hiyo ambao hela ya uendeshaji iliyobakia wakaongezea kwenye ile reserves zilizokuwepo.
2018 Russia.
Hawakutegemea kuwa na hela nyingi hivyo kwa sababu tokea kipindi cha Blatter anaondoka hali haikuwa nzuri, lakini hiyo ndo anasema wanaweza kuchukulia kutoka hapo kutengeneza mfuko wa support fund ambao watabora kuja kusaidia kwa sababu anajua hali iliyopo sio nzuri. Kama tumesema, kuna taarifa inasema hadi shirikisho la mpira ya Uruguay inasemekana imepunguza baadhi ya wafanyakazi.
Yeah.
Sasa vitu vya namna hivyo havifurahishi, nadhani ndio maana wameona kwamba inabidi waje wasaidie. Sio tu kwamba unasikia vilabu vikubwa vinapunguza mishahara, sembuse hizi ndogo.
Anyway, unajua kila nikiwa na Rashid na Jesse naona muda unakuwa ni mdogo. Na uwezo kuamini tumemaliza karibia saa nzima wakati bado tuna kiu ya mambo mengi kuyakamilisha.
Na bila shaka.
Lakini kama ilivyo kawaida, mshike mshike viwanjani sasa ni mjadala. Na mjadala huu sio kwamba umekufa. Nafahamu kwamba watazamaji wetu pia watakuwa wanaingia katika page zetu za Instagram pamoja na social media nyingine ili kuweza kuchangia mjadala ukuwepo. Wamewasikia wachezaji, wamesikia mawakala na bila shaka watakuwa nacho kuchangia. Lakini kwa nyinyi nipate kuwashukuru kwa kuweza kutoa muda wenu. Najua hamjachambua mlivyotaka, lakini
Ndio.
Bila shaka.
tutakuwa na muda mzuri.
Tumeridhika.
Mmeridhika? Shukrani sana. Naam, hapo ndo tunapomaliza mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo. Jesse usisimame. Da. Oh, yo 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 yo. Basi tadosha simama. Simama tu. Simama tu. Huyu ndio Jesse. Huyu ambaye hivi Rashid ukiweka mkono wako hapo na Jesse vipi?
Hakika.
Huu ndio mwisho wa mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo. Usikose pia kuwa nasi kesho kuangalia katika mjadala nini ambacho kitakuwepo. Endelea kuangalia Azam TV. Shukrani sana.